Hiyo conductor nilimfanyia kitu sijamfanyia. 1982. Usikii tumekaa, hebu niambie tumekaa hivi kwa nini? Kwa matatu. Mimi na huyu jamaa kwa hapa. Alafu wallet yangu inapotea. Inapotea aje?
Aje sasa?
Kama yeye sio mwizi.
Inaweza kuwa imeenda wapi? Kwani iko na miguu eti inaweza jitoa kwa mfuko iende?
Usikii niliambia huyo conductor wanitafutie kitu ya wallet yangu ama nifanye venye nilifanya 1983.
Sasa kwani Si uniambia sasa ndio maana niko hapa nisikie.
Unajua nilifanya aje? Nilisimamisha gari nikatembea na miguu. Mimi hawezi nibeba ufala. Unanibeba ufala alafu niibie wallet tena. Sikia ni ufala.
Wakubebe ufala na wakubebe na gari pia.
Heri ukubali kubeba na kitu moja.
Si ndio?
Heri unibebe ufala lakini bado ufala siwezi nibeba juu mimi si fala. Heri unibebe na hapana zote zote hivyo.
Hey, lakini hiyo mama mheshimiwa anakuwa na motion
Kwanza ule uko kona.
Hey, venye unakumbuka venye tulikuwa tumeweka sauti eti ananiambia naweza ama unajua nilimwambia aje anaweza hata nitoa kwa hiyo ploti.
Bana, Njua nini sasa?
Si ajenge yake.
Ai.
Ah. Eh, cheki yule boy venye ameiva.
Rada.
Cheki yule boy venye ameiva.
Rada rada.
Kai usikii mimi nakwanga nimemcrushia.
Eh, si uende.
Like nitamwambia aje sina hiyo courage.
Ndio atakupeleka Santorini show usiku.
Gaki usiku hivyo.
Nini?
Sasa mbona uniingilie? Sisi ndio mimi ndo nataka.
Ah, basi ishia ishia like wenda enda mu approach.
Nitamwambia aje?
Si unaambia tu aki kuna vile nimekulike.
Unajua sasa shida nikimuita sasa akikuja mimi nitamwambia aje?
Si unamgotea tu alafu like unamgotea kwanza.
Namgotea then niseme nini?
Alafu unamwambia direct tu kwa nini unaogopa?
Aje sasa?
Mwambie direct.
Hata niona mtu ana standards.
I see. I see. Wewe mwambie tu. Ukisikia vile atakwambia unamwacha, unaona? Hivyo.
Hebu niambie shida nitasema sentence ya kwanza.
Unamgotea kwanza, mwambie mambo poa, ah, kuna vile nimekulike. Hivyo, muite muite.
Eh. Ah, si mimi naitwa mzee.
Maana siku hizi umeanza kutumia bangi, si ndio? Eh?
Kwani ule dem anakaa kuita nani bro?
Bro, ukijiangalia hivi unaweza kaa kutakwa na msichana wewe. Unajua qualities za ule msichana nataka. Unajua nimemwangalia from far nikaona huyu deo ni mimi anataka. Mwangalie. The light skin. Mwangalie huyu msichana. Sasa wacha tufanye hapa. Tulia hapa nikupange jamani, wacha mbwe. Mbwe mbwe. Maintain, cheki. Maintain. Nikuletee nini sasa? No. Nilikwambia wasichana wananitafutanga. Mimi wasichana, unajua huyu unakimbizanga wasichana. Mimi wasichana wananitafuta. So huyu ametoka from nowhere amekuja kuniita. Sasa wacha niende nimwambie. Sasa usibaki hapo ukisikia vibaya.
Ah, wewe enda mzee.
Usikini huyu mwingine anakuja.
Surely.
Yeah.
Nani ameniangalia vitu kwa anakaa kumuita?
Si mimi ni wewe umemuita.
Kif Kierere was a person.
Tulia, wacha akuje usikie chenye anasema. Ndio anakuja. Sina excuse ni muonge naye.
I'm super. Nilikuangalia tu from nikuwa pale tu hivi nikaona ni mimi unaita. Sauti ya malaika imesikika. Ingawa wewe ndio malaika mwenye alituma kwa ajili yangu kunichukua huku duniani.
Umemaliza?
Aya, si wewe ndio umeniita.
Ukiniangalia hivi mimi nakaa kuita mtu kama wewe?
Mrembo man, mrembo ni mimi. Wacha sasa unataka niende nikaambia best yangu na venye
Mimi nataka rafiki yako sio wewe. Unakaa kuita, mnakaa kutaka wapi? Ni wapi penye panakaa kutaka ukijiangalia?
Ah, si everything. Everything. Unajua lakini wacha mimi wacha kuniangalia kisura msupa. Mimi niangalie kiroho. Mimi wala ukiweza angalia roho yangu, mimi roho yangu ni mzuri kushinda sura yangu. So sura na nini venye hazi adapt, hazi mixed up.
Sasa utafanya aje? Utarudi pale unitie rafiki yako. Rafiki yako ndio nataka, sio wewe.
Ah, lakini sawa, mimi sina ubaya, si ati nakataa kupitia rafiki yangu. Naweza kimbia saa hii niende nimuite, lakini wacha nikwambie ukweli. Najua unamtaka, si ndio? Lakini wacha nikwambie ukweli yenye hawezi kuambia. Unajua mimi ni morio wake, sasa nataka nikuwe morio wako. Unajua heri mtu aongee ukweli. Unajua ukweli inaokoaga mtu. Sasa best yangu anakuanga ameoa na akawa na bibi sita.
Wow.
Eh, na unaona kila bibi kuna watoto watatu watatu watatu. So ukipiga hesabu akona 18. Sasa kuna mwingine nasikiaga sio wake. Sasa wacha hao bibi sasa. Unajua yuko hii kijiji ameweka watu wasichana wenyewe 27 mimba na anaruka.
Wow.
Eh, unasikia sasa mi ndio maana mimi nakuja. Mimi najiongea. Unajua mimi ni vizuri mtu kujiongea.
Unajua umefanya vizuri.
Eh.
Sasa hiyo ndio type yangu exactly. Type yangu. 27. Oh my God. Huyu ni mwanaume, nataka huyo sasa.
Aizi, wacha mimi si unichague mimi niko peke yangu, mimi sina mtu.
Hiyo inamaanisha wewe sio mwanaume?
Hapana Imani, wacha tufanye aje. Eh? Basi yeye unajua wacha nikwambie kitu kingine sijakwambia basi. Unaona yeye alikuwa prison committee.
Kamiti kwanza unajua alikuwa ameshikwa na nini? Rape case. Unajua rape case alikuwa amefungwa miaka ngapi ndio akatoka. Huyu ukienda na yeye huyu unajua atakumaliza huyu. Na plus mimi ni mtu wa kanisa.
Kamiti.
Church boy. Eh, mimi ni church boy. Achana ule na ule ni prisoner ule. Ule ni prison.
Ooh, he's such a hardcore. Huyo sasa ndo nataka. Unajua nini? Kimbio niitie yeye. Sai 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 kwanza wewe unafanya kuongezea sasa. Ati alishikwa akaenda Kamiti tena sababu ya rape case. Huyo ndio type yangu. Wala huyo ndio type yangu.
Ule ni mwizi.
Ana shida, huyo ndio type yangu. Hardcore, huyo ndio type yangu.
Unajua kitu naona kitu inaendelea hapa na ni mwizi juu unaona sasa anaiba roho yako lakini wewe ndio uoni wewe. Sasa anaiba roho yako na ikiendelea ataiba kila kitu yako. Unajua atakuja kwako akutoke vitu zote na wewe utakuwa unajua. Unajua mimi heri mimi nakwambia, unajua mimi sio mwizi, mimi ni church. Unajua mimi naendanga church. Mimi hata nakuanga altar boy.
Bora atatoka na mimi. Wewe na altar boy yako ukikusha nitia rafiki yako.
Yaani uko serious kabisa unataka rafiki
Mimi hiyo ndio type yangu. Umeshasema vitu zenye zote umesema ndizo naangalianga.
Yaani unaangalia qualification kama wizi.
Hizo kwanza hiyo ndio best sababu nani ataniguza nikiwa na yeye atapigwa.
Ah, sasa si ufanye aje? Ukae hapo basi niende nimwambie basi. Akikubali ni sawa.
Sawa.
Mimi sina mapingazi lakini mimi naona tu gera hata mimi. Haina haja tushinde tukizungushana nikienda kwa ule tukitoa. Acha nifanye aje? Wacha niende nikuje basi. Si uko hapa?
Sawa.
Maintain tu hapa nenda nikuongeleshe. Unajua mimi ni mtu mzuri. I want to show you the kind of the honest person I am. Yeah, I gonna go and talk to him and tell her what you want and he come. You will be good to go with her, with him, with her, oh, with him. Sasa ni sawa.
Wewe ni mtu mzuri. Sasa ndio nitie yeye.
Wewe mzee.
Eh?
Kwa nini unaenda kujitetea na mimi mzee? Nashangaa naona unani point point. Mwanaume akienda si anajiteteanga kie. Sasa mbona unajitetea na mimi?
Kwanza unavaa unishukuru kwanza.
Nikushukuru juu ya nini?
Unajua udema alikuwa anasema wewe ni mwizi. Unajua alikuwa pale, unajua alikuwa anakupoint mbona anasema hii shati alikuwa ameanika nje kwa plot yao kwa hanging line.
Ati?
Si anasema wewe ni mwizi. Kwanza unafaa unishukuru jamaa. Usike kwanza kuna ingine alikuwa anasema ukiangalia vizuri unafaa uende Kamiti prison wewe.
Juu ya nini?
Eh? Juu wewe ni mwizi.
Ati?
Wewe ni mwizi.
Mwizi?
Eh.
Mimi ule dema anasema mimi ni mwizi.
Wacha hivyo, wacha kusema wewe ni mwizi. Sasa kitu kingine imenishangaza ni ati unaona chief alikuwa anasema wewe ndio ulikuwa unatafuta na chief ati umeweka wasichana 27. Ni mimba kwa hii kijiji yote. Wewe ndio unatafutwa. Usikie venye nimeenda nikamconvince hadi ndio maana amesimama hapo anaongoja niende nimwambie kitu wewe utasema. Anasema juu nisipokurudi, yani usipoamua kuchange atakupeleka kwa chief.
Siwaje mzee nifanye kwenda ni deal na udem.
Hapana.
Ananiita mwizi juu ya nini?
Haina haja.
Nini nimeibia yake?
Haina haja.
Nini nimeiba? Unajua mimi mzee, acha nitengeneze jina.
Hapana,
Na niunde tabia baya.
Unajua babake ni nani wewe?
Kwani babake na mimi hiyo tunahusiana nini?
Unajua Unajua babake ni MP.
Mbona ananiharibia jina?
Fanya aje? Wacha nirudi pale. Nimwambie ni mistaken identity, sio wewe. Anafikiria ni wewe lakini sio. Haina haja. Unajua nikikuachilia uende pale utapiga.
Wacha niende
Hapana, haina haja uende hapo. Utaharibu maneno. Unajua mimi najaribu kukuundia jina wewe.
Bwana ubonge na yeye basi.
Wacha niende nifike hapo
Mimi sipendangi ufala mzee. Unanipata nilikuwa nimetulia niko in peace of mind unaanza kuniwekelea vitu
Bana, kwanza hawa wasichana juu wasichana natakanga nini?
What the fuck is that?
Kwanza nikifikiria, ni unajua wakati nimeniita hapo nilikuwa nafikiria ananitaka. Kumbe anakuja kuniambia story zako.
Si uende ongea na ude mzee ama mimi nivuke pale hivyo.
Lakini usikii bado kuna venye ameniambia ananitaka. Lakini wacha niende nishughulikie mambo ya kesi ya wizi kwanza.
Si ufike udili na yeye.
Ni sawa basi.
Umwambie juu mzee mimi naweza hata naweza vuruga hapa.
Najua ukikasirika. Wacha nifike, wacha nifike.
Ya.
Mtazamaji, hii ni ingine mwecheche mdogo yangu bana. Tulisema usikae offline juu ya okoa. Umoja discount data deals imekuja kwa ajili yako. Till 31 27 53. Chukua ofa yote unataka, kuna minutes, kuna SMS na kuna za multiple times per day na kuna zile za once per day. Your choice, your wish. Tuendelee na sinema. Maana usikii nimekuja na bad news. Ile amesema wewe si type yake.
Kwani anaangalianga nini?
Anasema ile qualification yeye anataka bado hujafika. Anasema anapendanga wa Muthende na wewe ni Tuthende. Sasa si unaona hiyo haiendani pia wewe.
Mi niko tayari hadi kwenda Turkey bana. Niende niweke mafurumbanya. Najua niko na tufurumbanya lakini naweza enda niweke basi zikuwe zitumamudhende pia mimi.
Haina haja uende ujichokeshe ati ukienda Turkey. Unajua unatumia pesa zako. Na mimi niko hapa, mimi I'm good with you, imagine. Sasa haina haja tushinde ukienda yani imagine unafaa uchukue what is available.
So ishapenda, mi nataka huyo.
Wacha kuinsist mimi niko. Unataka niko mimi niko. Hata kusema nani? Kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa Judith.
Basi yeye usikia apende wasichana ndo Judy. Anapenda wasichana ndo Mary.
Basi mi nitabaptize, hata nitajita na jina yenye anapenda kabisa.
Ah, amesema apendi watu wanaenda kanisa. So unaona bado hujafika qualification.
Mi nitakuwa pagan, nitakuwa Muslim, nitakuwa chenye anataka.
Sasa yeye ndiye anaweza kuwa anajua kitu anataka. Unajua mimi, unajua hadi pagan apendi wasichana ni pagan juu.
But ataniambia tu.
Sasa wao wanakuwa wameweka kiroho ndani ya roho. So unajua unaweza kuwa umempangia mabaya ndani yake. Kwanza anaweza ona venye unampenda wewe, hii ni setup. Kwanza wewe venye naona hii ni setup. Mimi wacha mimi niseme ile ukweli. Mimi wacha niseme kitu kwa roho yangu. Mimi nakutaka na ukinikubali wala haki ya Mungu tunaenda mbali mimi na wewe.
So unaona shida ni unanitaka mimi sikutaki. Mimi nataka huyo sio wewe.
Wachana na ule. Ule si nimekwambia ni mwizi.
Sasa mimi si ninapenda hiyo ndo type yangu.
Sasa nitafanya nini sasa?
Sasa wewe nipe namba yake basi.
Namba. Sasa namba unataka kupeleka wapi?
Mimi nitamuongelesha, mimi nitajielezea.
Sawa, namba nitakupea lakini under one condition. Unajua mimi siwezi peana namba yake kabla sija confirm. Wacha nirudi mahali yako, ni yeye ndiye atadecide kama nitakupea namba ama sitakupea. Unajua chaguo ni lake, namba si yangu. Iko kwa simu yangu lakini namba ni yake.
Umwambie yake asininyime hiyo namba.
Sawa sawa, acha basi, acha niende nikuongele. Hiyo niko sure vizuri, ataongea vizuri, atakupea hiyo namba. Wacha niende nimwambie vizuri. Wewe, lakini wewe usijali, I will be there for you. Akikataa niko bado, si ndio?
Bana, mimi nataka huyo.
Si useme, acha kutaka sasa unakata. Sawa, wacha nifike basi. Wacha tufike basi nikuje. Sawa? Eh, sawa, si ndio? Furahia basi akiona ni kama nini, furahia. Si sawa, wacha basi ni nini basi niende nikuje. Sawa.
Ukiende.
Eh, ndio nikuunganishie mambo yako ikue sawa. Wacha yeye nimwambie. Na niko sure namba atakupea wewe. Acha tu nikuje.
Acha niombe.
Ushamaliza hiyo mambo. Nikamwambia awache ujinga.
Siki jamaa, mimi nimejaribu yangu yote kukutetea jamaa. Jamaa usikia amesema lazima liwe liwalo, lazima utalala ndani. Kumbe jamaa unakuanga mwizi na hujai niambia na venye nakuaminingi hapa jamaa.
Nakuanga mwizi wapi?
Usikie venye anaongea hiyo kitu venye anaongea ni ukweli jamaa.
Nakuanga mwizi wa wapi? Mimi ushaniona mimi nimeenda kuiba wapi? Ni nani nishaenda kumwimbia? Mbona huyu dema akona ujinga hivi?
Unajua nimekuambia shati yake anasema iliibiwa.
Sasa ishati anasema ni kuiba niliiba.
Eh, anasema hivyo.
Mzee huyu dema ananiekelea wizi mimi.
Si kuwekelea, hiyo ni ukweli jamaa.
Wacha mzee niende
Cheki cheki usikie.
Ni kazi unatafuta ukakosa ya kufanya ama? Mbona uniekelea mimi ni mwizi? Mimi nataka kuwa mwizi. Nini nimeiba?
Nilikuwa nasema nakupenda. Eh, nilikuwa namwambia venye nakupenda hadi nilikuwa nimemtuma kuja kuombe namba.
Ai. Si huyu jamaa ananiambia tu unasema mimi ni mwizi. Cheki bro. Abu come. Si ukuje kiasi, kuja. Kuja. Ah, cheki. Come kiasi. Kuja hata. Ai. Alikuwa unasema hi iza mazee. How are you baby girl?
I'm good.
Glad.
Na nilijua tu ni mwongo.
Ai, mwizi anakuja ananiambia eti yeye sijui eti mimi ni mwizi, eti yeye sijui nimeiba nini, wewe sijui nini.
Wewe ulaaniwa wewe.
Wewe mzee, kumbe unakuanga mtu ufala hivyo. Toka hapo uende kupaa. Nenda kupaa mimi toka. Kwenda. Mbona wajamaa watakangi kuonea watu wengine uzuri? Anajifanyia is there for me. Kuna kitu.
Huyu ni mchawi tu.
How are you?
I'm good.
Unakaa fine sana.
Hata mimi nilikuwa nimekuona.
Wow. Nakuanga very shy sana kuongea na wasichana.
Continue.
Wewe mzee, si uende mzee. Ni nini hapa hivi tunashinda tunaingiliana na wewe hapa?